Ugonjwa wa ukimwi hapa Tanzania ni tatizo lililodumu kwa muda mrefu, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali na wadau wengine wa maendeleo, bado umeendelea kuwa ni tishio. Mnamo mwaka 2011 takriban Watanzania milioni 1,600,000 walikuwa wakiishi na VVU ukimwi, huku milioni wakiwa na umri kati ya miaka 15 na zaidi. Kulingana na takwimu hii, mnamo mwaka 2011 ukimwi umesababisha watoto yatima takriban milioni 1. Kwa kipindi chote hiki, elimu imekuwa ikitolewa ili kuokoa maisha ya watu kutokana na uelewa hafifu, lakini baadhi ya mila na tamaduni za makabila hapa nchini, wengi wao hawaamini kama ukimwi unaambukiza lakini pia unaua.
Tulikuwa tukipata ugonjwa wa ukimwi, sisi hatuelewi kwamba ni ukimwi, tunaweza kusema amelogwa na mtu. Hatukubali kwamba tumeze zile dawa za kusaidia, ili tunaweza kusema kwamba hatutaki hiyo. Amelogwa na mtu, tunaenda kwa mganga yeyote, kwa sababu tunaenda kutafuta dawa ya kienyeji. Hatukubali hiyo ni ugonjwa.
Zamani maisha ya mama wa Kimasai yalikuwa ni mama alikuwa ni mtu wa kubaki tu nyumbani. Alikuwa ni mtu ambaye hajishughulishi na chochote, anatulia nyumbani. Kazi yake ni kutunza familia, kutunza ng'ombe, lakini hakuwa na chochote ambacho alikuwa anajishughulisha.
Akizungumza na kundi la wanawake wa jamii ya kifugaji Maasai, kundi ambalo kwa kawaida huwa kwao ni changamoto kupata taarifa kwa haraka kwa njia ya utandawazi kutokana na mazingira hafifu, Paulina Nkurumwa, mkuu wa kitengo cha jinsia Kinapa, hapa anatoa elimu lakini pia akaeleza hali ilivyo sasa.
Hatujakubali kwamba kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mekirukito ajo etii kuna kurt orkurto ena moyian naji ukimwi.
Kwa hiyo tumebaki tukisema tumelogwa,
Metaa kigira ake ajo etasakutoki yiok,
tumebaki tukisema ni kiguma,
kigira ajo kiguma kiata,
tunakataa dawa.
Nikiyen irkeek.
Au huku kwenu watu hawafi?
Anaa emeeta oshi ninche iltung'anak tenakop inyi?
Au ugonjwa haujamaliza watu kwenu?
Anaa kitu taa sa emut nena biitia iltung'anak tenakop inyi?
Lakini tunabaki kusema nimelogwa alafu ni kiguma.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.